Jezi za vilabu kubwa nchini Tanzania zikizinduliwa. Simba walifanya uzinduzi wa jezi siku kadhaa zilizopita. Yanga pia leo wamefanya kuachia jezi zao ambazo zitakwenda kutumika kwa msimu mwaka 2024-25 kwenye ligi kuu ya NBC. Sasa kubwa zaidi ambalo mimi ningependa kuliona na tungependa kutazama siku ya leo ni tuseme ni target ya wao kuweza kutoa jezi wakati huu kuelekea. Yanga wametoa jezi kuelekea wiki ya Mwananchi, lakini pia Simba wametoa jezi kuelekea Simba Day. Ni moja ya wazo zuri. Siku kadhaa msimu uliopita jezi ilitoka siku moja kabla ya siku hizi kubwa ambazo kwa mashabiki wa timu hizi mbili huwa ni siku muhimu sana. Sasa ikawa inapelekea watu kulalamika kwamba kuna baadhi ya timu, tuseme kati ya hizi mbili, kuna moja ya klabu ilikwenda watu wamevaa jezi za msimu mmoja uliopita badala ya jezi ambazo zilitakiwa zivaliwe kwa msimu mpya. Kwa hiyo this time around Simba na Yanga wamejitahidi kutoa jezi angalau baada ya wiki kadhaa au siku kadhaa kuelekea siku hizo kubwa ambazo wao wanaadhimisha siku za vilabu vyao na wiki ya Mwananchi kwa klabu ya Yanga. Lakini tukija tukitazama kwa upande mwingine pia kuna vilabu karibia 16 katika ligi kuu yetu. Cha ajabu ni vilabu viwili tu ambavyo vinajaribu kuzindua jezi na zinajaribu kuteka soko katika masuala ya uuzaji jezi, akifuatiwa na Azam kwa mbali sana. Azam wanajitahidi lakini bado fanbase yake ni ndogo. Hivyo hivyo hiki kitu kinayoathiri hata vilabu vingine ambavyo kwa nafasi moja au nyingine tunatizama kinachoathiri hadi jezi hizi ama mwitikio kwenye uzinduzi wa jezi usiwe mkubwa ni fanbase. Bado hajawa na fanbase kubwa, na kujenga fanbase kunahitaji kubadilisha watu tamaduni na mawazo, kuamini kwamba vilabu vyao vinaweza. Nafikiri kwa msimu huu klabu pekee ambayo ikitumia gepu lake la ukongwe na fanbase kuuza jezi ukitoa Simba na Yanga, for me ni Pamba FC. Kwa miaka karibia 20 watu wanasubiri Pamba irudi ligi kuu, lakini ilikuwa haifanikiwi. This time imefanikiwa kurudi ligi kuu. Kama watatumia gepu hili la kuzindua jezi kwa wakati huu, itakuwa ni na kuuza jezi zake, nafikiri na naamini watauza jezi nyingi sana, kwa sababu kuna njaa, kuna shauku ya kutaka kuisapoti klabu hii. Na ni klabu ambayo ina mashabiki miaka nenda rudi, licha ya kwamba imekuwa ikistruggle kurudi ligi kuu. Kwa hiyo nafikiri uongozi wa Pamba na watu wa masoko na hata namna ya kufanya brand kwenye klabu hii wakiwa makini, wakatumia historia yao katika kuhakikisha kwamba wanapata fedha za jezi ni msimu huu. Ikifika msimu ujao hatujui nini kitatokea, huenda labda wasiperform ilivyokuwa inatakiwa waperform au timu isifanye vizuri kwa kuwa itakuwa imerejea ligi kuu kwa ugeni. Lakini safari hii walikuwa na nafasi ya kuwakaribia Simba na Yanga, kwa sababu pia ikumbukwe klabu ya Pamba ni moja ya klabu ambayo imekuwa kabla haijashuka daraja ilikuwa ikisumbua hivi vilabu viwili, na hata pia imewafidi wachezaji wengi katika vilabu hivi viwili ambao walitoka Pamba.
Nataka kusikia pamoja na kueleza ya kwamba kuna mafanikio ambayo yatapatikana kwa jezi hizi kuzinduliwa mapema. Makosa unayaona yako sehemu gani hasa pindi ambapo harakati na sherehe za kuzindua jezi zimekuwa zikifanywa na vilabu hivi?
Kwanza ni kushindwa kujua target, ni mchezaji gani ambaye anaweza akatumika kibiashara zaidi katika kutengeneza mapato yanayotokana na jezi. Nitakupa mfano na kwa faida ya wasikilizaji wetu ni kwamba Kylian Mbappe alipotangazwa Real Madrid, na baada ya kutangazwa jezi ilizinduliwa, jezi aliyopewa ile namba aliyovaa, jezi yake ikapewa namba na jina lake, imekuwa moja ya jezi ambayo imeuza zaidi katika muda mfupi tu ndani ya siku 3-4, na hata pesa ya usajili imerejea. Sasa kama Yanga walikuwa wanataka pesa, kama Simba walikuwa wanataka pesa zaidi, nafikiri ilikuwa ni wakati wa wao kuweza kutumia majina makubwa ambayo yamesajiliwa vyao. Mfano Chama kwenda Yanga, jezi yenye jina la Chama na namba ya Chama kwenye klabu ya Yanga ikawekwa kwenye maduka ya ambao wanapatikana jezi za Yanga, nafikiri na hata tukitaka kupata takwimu za jezi gani imeuza sana kwa upande wa Yanga, ingekuwa ni jezi ya Chama. Vivyo hivyo kwa Simba, kuna wachezaji ambao wamesajiliwa wapya, licha ya kwamba wana majina makubwa, lakini wana uwezo wa kutengeneza mapato kwa sababu watu wana expectation, watu wana matarajio makubwa kutokana na hizo saini ambazo zimefanywa na vilabu hivi vikubwa. Isiishie tu kwa Simba na Yanga, unaweza kushuhudia Ajibu kaenda Singida na wachezaji wengine kama kina Kennedy wameenda Singida. Kama Singida wanataka kupata pesa pia watumie wachezaji hao ambao wana majina na big sign walizozifanya kuuza jezi ambazo zina majina yao na namba zao, Itafanya kabisa kwamba kuwe tofauti na misimu mingine. Na hata pia wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi, tukikuuliza msimu jana, moja ya wachezaji ambao walifanya vizuri sana na alikuwa akipendwa kwa klabu ya Yanga, mfano Aziz Ki, ukikwambia aliuza kopi ngapi za jezi, hakuna mtu anaweza akasema kwa sababu hatuandiki. Labda tukaweza tujaribu kutafuta, lakini kujaribu kutafuta namna nzuri ya kuweza kuliweka ili na mtu anielewe. Ninachomaanisha hapa ni kwamba unaweza ukawa unauza lakini bado hujajua kufanya kurahisisha soko lako zaidi la wewe kile kitu unachokiuza. Kufanya mchezaji ama kufanya duka la nguo za michezo likawa lina nguo moja ama jezi moja mle ndani ina jina la mchezaji ambaye ni maarufu, inaongeza ushawishi kwa wanunuaji wa jezi. Lakini pili, kuna watu ambao wako vilabu pinzani wanamuappreciate mchezaji ulionaye, ni rahisi sana wao kununua hiyo jezi na kuongeza sana namba ya jezi. Na hata ikifika mwisho wa siku tukasema msimu huu jezi ya mchezaji X au mchezaji Z imeuza zaidi, tunakuwa tunaweza kupata takwimu. Kwa sasa tunashindwa kupata takwimu. Na hata pia kwenye eneo hili la takwimu, na wewe mwenyewe ni shahidi, tukienda mbali zaidi, hakuna klabu Tanzania ina takwimu halisi ya kopi za jezi ambazo wameziuza, hasa ambazo zile ni halisi na OG. Kwa kuna haja ya watu kukaa chini ili kuweza kujua mapato halisi wanayoyapata, lakini pili kujua namba ya wafuasi wapi ama namba ya watu ambao wamenunua jezi za klabu ambazo wanazipenda.